Shalom. Nadhani tumeshiba, tuna furaha, tumecheza, tumekula, tumekunywa. Kwa niaba ya Baba Nabii Mkuu nimesimama hapa kwa heshima. Kwanza nina furaha sana kupewa heshima ya kusimama eneo kama hili. Ndugu zangu, mimi naitwa Kulwa Kikumba, almaarufu kwa jina la Dude, wengine wananiita Yahaya. Kwa hiyo nimefurahi niko hapa, nimetoka Dar es Salaam nimekuja. Lengo la kuja, sina muda mwingi wa kuongea kwa sababu tumepewa dakika moja moja. Nikuja kumsupport Nabii Mkuu Baba kwa kile anachokifanya kwetu. Mliona wapi tunachanganyana hapa, tunacheza muziki, tunakula, tunafurahi. Makofi na vigelegele kwa Nabii Mkuu Baba. Sasa hata ukiwaambia watu njooni wanakuja, kuna kila kitu. Kuna burudani, kuna chakula, kuna vinywaji. Tumerudia wengine mara mbili mbili hapa tu. Mimi nilikuwa naona aibu kuinuka, nikawa namtuma Mr. Pimbi. Chakula kinakuja kule. Nashukuru sana uwepo wenu, nimefurahi, tumeonana na watu wengi, tumefurahi, tuko pamoja sana sana sana. Sisi kila wiki tuko hapa. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Mimi mzuri sana kwenye sebene, umenikosea. Hai. Nabii mkuu shikamoo. Mama shikamoo. Hai. Jamani, mimi nina furaha kubwa sana. Bahati hii ambayo niloipata ni kubwa na watu wanaililia. Nilikuja mara ya kwanza, baba akanishika akaniombea. Mnakumbuka? Nataka muwe mashuhuda. Baba, nilipata nafasi kwenye tamthilia ya Huba inaruka DSTV. Nilipata nafasi ya kuruka kwa kipindi cha wiki hiyo kabla sijaja kwako. Nimekanyaga katika madhabahu yako. Baada ya kuniombea, nyinyi ni mashahidi, naendelea kuruka DSTV. Baba, nimepata mkataba wa miaka baada ya kutoka kwako. Nimeitwa na Star Times, nimepata mkataba tena wa mwaka mmoja. Nimeitwa Azam TV, nimepata mkataba wa miezi 6. Haya ni matunda yako baba, nitaka nikufikishie. Na mimi nilishahidi kwa baba kwamba mimi ni msemaji wake. Labda baba mwenyewe anikane. Baba, mimi ni chawa wako. Mimi ni kunguni kwako. Nimekaa nashirikiana na wale wasanii wenzangu, walikuwa wanajua nina kipengele cha wiki moja. Walivyoona nimekula mkataba mmoja, wakaniambia we ni mchawi. Nikasema mimi sio mchawi, mimi ni chawa wa baba Nabii Mkuu GeorDavie. DJ, basi mimi nisipoteze muda sana, niwashukuruni sana. Nicheze kidogo, baba ameruhusu. Baba ameruhusu. Baba.
Oh, GeorDavie good. Oh. Sijasikia tena. Oh, GeorDavie good. Oh.
Asante sana. Mimi niseme baba, Mungu azidi kukubariki leo, kesho mpaka kiama. Mama pia na familia yako kwa ujumla. Hakika niseme nina furaha sana kuwa mimi ni mbarikiwa, kwa maana kushiriki hapa, kuwa katika jumba kama hii jamani. Yani zaidi ya Ulaya. Baba, mimi naomba kidogo nikae hapa na niseme nilikaa kwa nyumba ya baba.
Kali wenu bwana ana imani huyu. Mimi napenda imani yake.
DJ kidogo, DJ. Jamani, mimi niseme kidogo, sitaki kuongea sana, lakini hakuna kitu ambacho mimi napenda kama ukipewa kitu na mtu basi kutoa shukrani. Baba wiki iliyopita alinibariki gari aina ya BMW X5. Ni gari ambayo hata ningechekesha miaka 200 nisingeweza kuipata. Mimi ni msanii, nikasema jamani, basi nitumie sanaa yangu kumshukuru baba, basi hata kwa kawimbo kadogo. Kuna nyimbo nimetoa inaitwa Asante Baba. Baba, asante sana babangu.
Jamani, raha sana. NgurumoYaUpako. Tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, hakina kitachotudhuru. Piga kelele kwa baba yetu. Asante sana baba, shikamo. Mama, shikamo. Naam. Baba, kiukweli wewe ni nabii ulioteuliwa na Mungu. Mimi ndo nilokuja kwenye redio, nilikuwa na matatizo ya macho, nilipigwa kidogo na wenzangu kule mjini. Lakini ulivyosema utaona, sasa hivi miwani naiweka kifuani, naona kabisa. Kwa hiyo niseme, sijui nini niseme, lakini sina cha kusema. Kiukweli nimepona, na sio tu watu wanakujua duniani, hata mapepo yana taarifa kuwa wewe ni nabii wa Mungu. Sasa hivi nakuwa na uhuru. Kipindi cha nyuma nilijaribu kidogo kusubutu kugombania ubunge nyumbani kwetu Songea Nyasa, lakini nikaambiwa kule na ndugu zetu usisubutu. Kuna kipindi cha nyuma kuna mbunge alijaribu kugombania, alichukuliwa na kunguru akapelekwa juu zikarudi nguo. Sasa nikasema mimi na ufupi huu niende kugombania, sinaweza nikachukuliwa ukarudi mkanda tu. Lakini kwa kuwa nimekuja kwenye NgurumoYaUpako, Mungu akipenda nitagombania kwa sababu na nguvu zote. Kuna kipindi nilimnongoneza mkali wenu nikasema tutarudi saa ngapi na ndege Paris hapa, akanambia umejisahau Arusha hapa kwa nabii mkuu. Mimi nawapenda wote na Mungu azidi kukubariki, umetusaidia sana. Na mimi ndio nilikuwa natangaza kote, maana nimekuja tangia Ijumaa nikasema nitabaki hapa, na ndio nilikuwa nimekaa kwenye bajaji juu mpaka Baraka akasema utaumia, nikamwambia mimi na nguvu ya kutosha, nimeona upako kwa baba yangu. Nakupenda sana na naipenda familia yako, Mungu awabariki sana.
Mimi najulikana duniani kote. Nani anijui? Handsome boy wa dunia. Kwanza kabisa mimi ndo nimeingia leo hapa kwa Nabii Mkuu GeorDavie, kwa baba, nikiwa na ndugu yangu mkali wenu. Alipofika kwa mara ya kwanza akawa ameniambia, bwana twende kwa baba na kuona nawe utabarikiwa. Basi nikasema sio mbaya, na mimi nitakuja siku moja kwa baba ikiwa na mchungaji Mashimo. Leo nimefanikiwa kuja, nimefurahi sana, nimekula mapochopocho. Handsome boy jamani. Mimi sina cha kuzungumza sana, ila nafurahi uwepo wenu watu wote hapa, maana hii mpaka nashangaa binafsi watu wamejaa. Asante sana baba, handsome boy hapa.
Haleluya! Nyosha mikono juu baba aone kidogo. Nyosha mikono juu baba aone. Twende. Sele. Sikia kwanza, na wala tuna shaka. Naona ndugu na jamaa wote tumekusanyika. Naona tu baraka. Hapa Jolanda City ndo zinamiminika. Baba shikamoo. Mama shikamoo.
Brother, habari. Leo tumekuja hapa Jolanda City kwa baba yetu nabii mkuu. Mkali wetu alikuwa anatutambia, anasema mmekuja nyumbani kwetu. Amina. Mimi naitwa MC Loni ama Baraka. Nampenda sana babangu nabii mkuu. Nimekuwa nikikaa, nimefanya kazi za UMC, sijawahi kulipwa shilingi milioni 2 toka nianze kazi baba. Lakini siku nimepanda kwenye madhabahu ya nabii mkuu akanipa milioni 2 cash. Mpige makofi baba yetu. Na zikaendelea kuja milioni 2, milioni 2, yani ni baraka. Alafu nikapata baraka kubwa ya kuongea naye baba ana kwa ana kupitia radio kwenye simu. Yani ni baraka kubwa sana kwangu, nilifurahi. Kesho yake nikaongeza moto, niliongeza moto, Arusha nzima waliona moto wangu. Haleluya! Wangapi wajaona moto ule? Tumeuona moto, tujauona? Sasa huko mikoa mingine wajipange. Haleluya! Tunapiga Moshi, Mbeya, Dar, tunamaliza Zanzibar, tunaenda mpaka Nairobi. Haleluya! Pigia makofi baba yetu nabii mkuu, Mungu akubariki.
Mimi naona ningeongea kidogo.
Sawa baba, karibu.
Mnajua wasanii hawa kutoka Dar hawa wametuvumisha pia Dar sana, unajua taarifa zao.
Karibu baba. Asante.
Hebu njooni karibu bwana hapa. Njooni hapa bwana, karibu. Wametuvumisha sana. Wametuvumisha. Kwa hiyo sawa sawa. Jamani, kwanza mimi nataka, hebu naomba mniangalie. Nataka niwashukuru. Unajua kwenye Biblia kuna mfano mmoja. Na nyinyi huko si mnanisikia? Yesu alitoa kwamba kuna mtu alipewa talanta. Kama talanta ni kama vile kipaji. Sasa tuchukue yule wa mwisho. Wale wengine walipewa 10, mwingine 5, wakazalisha wakarudisha mara mbili mbili. Yule wa mwisho akaifukia tu, akasema hii mimi sizalishi. Ndivyo ilivyo watu wengine wakibarikiwa wala hawasemi chochote. Wanakaa kimya kama vile hawakuwahi kufanyiwa kitu na Mungu. Lakini nyinyi Mungu alikowatoa mpaka mnaongea matukufu ya Mungu. Hawa ndo kama wale waliozalisha 10 zikazaa, 5 zikazaa. Sasa hawa wanawatangulia mbinguni hawa. Jamani, hawa wanawatangulia mbinguni hawa. Kwa hiyo jamani, mimi nawashukuru. Naomba na mimi niwachangie harakati zenu milioni moja moja. Wote, wote kabisa. Sio hela nyingi, lakini itawasaidia tu, hata soda, hata chai barabarani. Na Hamorapa, siku moja nilifungua YouTube nikakuta imeandikwa Hamorapa. Kumbe ndio wewe. I say, na ni handsome boy kweli. I say, hapana utani. Hebu lete mkono wako kidogo. Na unasema
Nibariki baba, handsome boy wa dunia, handsome boy in the world. Shombe shombe, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi, sura ya mama.
mimi nataka nikubariki. Nuksi, mikosi, balaa zikutoke kabisa. Nyota yako iangaze. Iangaze zaidi. Kila unakokwenda uchanue. Uchanue kabisa. Mambo yako yang'are, yafunguke kabisa. Kila aliyekuchukia akupende. Mambo yawe mazuri kuanzia tarehe ya leo. Hesabu tarehe ya leo 14 mwezi wa 10 umetoka. Basi. Kuna mazito ndio nimeyatoesha hivyo. Neno la nabii mmoja linatosha kufuta kila kitu.
Amen.
Kuja kwako hapa si umeamini?
Yani amen.
Basi nimefuta kila kitu. Mungu yuko nawe kuanzia sasa. Umenielewa?
Amen. Amen. Asante baba.
Kwa hiyo good luck. Hebu niletee zile hela bwana. Niletee milioni ngapi hapa? 1 2 3 4 5 6 7. Hebu chezeni kidogo ama piano. Wageukieni watu mcheze bwana. Hebu bwana piga.
Awaongeze zaidi, mzidi kustawi, msaidie na wengine wanaowahitaji. Ehe, mwainue na vipaji vya wengine. Najua Mungu atawabariki zaidi. Hii ni hatua mpya. Yes. Jamani, tuwapigie makofi. Asante sana, asante sana. Asanteni sana, nawashukuru sana. Karibuni, karibuni mketi, tuendelee na wengine. Ehe.